Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch amezidi kudondosha jumbe tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram, na nimekupromise kwamba nakuletea kila kitu ambacho Tanasha bwana siku ya jana na leo ameweza kuandika. Unaona, nimetoka kukuletea taarifa kwamba Tanasha Donna Oketch siku ya jana alikuwa anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya rafiki yake, ndugu yake mwenyewe anasema yeye huyo Joselina ni zaidi ya ndugu yake. So walikuwa wanasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na tukaona video tofauti tofauti ambazo ameweza kuziposti, nyama choma kama zote, vibe lilikuwa kama lote. Kiukweli ilikuwa ni siku pambe sana ambayo siku imenyoka, au sio? Na ujumbe wa Tanasha Donna Oketch tukaja tukauona ambao aliuandika kwa kwenda kwa rafiki yake Joselina kwamba anasema kwamba heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa huyu queen and a fashion icon in the making. Anasema Mailinita, anasema kwamba wewe ni zaidi ya rafiki kwangu, wewe ni zaidi ya ndugu yangu, such a beautiful soul. Anasema kwamba sijui hata pa kuanzia, lakini anyway sina cha kuongea kwa sababu unajua how much you mean to me. Anasema kwamba alhamdulillah for another 26 years and alhamdulillah for you in my life. Alafu akaweka emoji za makopakopa kama yote. Sasa Tanasha bwana amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine hapa, anasema kwamba ni bora kufahamu anasemaje huyo? Anasema Tanasha kwamba ni bora zaidi kwa sasa kila kitu chako ambacho unakifanya kukiweka private, kwamba kuna faida kubwa zaidi kwenye kila kitu chako kwa sasa ambacho unakifanya kukiweka private. Anasema tunaishi katika dunia iliyopagawa, tunaishi katika dunia jamani ambayo iko hovyo hovyo. Anasema watu watakuwa zaidi kuchunguza pale ambapo wapi ulifeli. Anasema kwamba so jaribu kuwin ni private, kulose ni private, kulove ni private. Anasema kwamba pale watu ambapo hawajui chochote kuhusu wewe basi hawawezi kuharibu. Pale ambapo watu hawatajua chochote kuhusu wewe basi hawawezi kukuharibia au kuharibu chochote kwenye maisha yako. So anasema kwamba kwa sasa hivi dunia ilikofikia jamani, ni bora tu kila kitu ambacho unakifanya kukiweka in private way, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo watu wako makini sana kuangalia wapi ulipofeli na kuanza kucheka au kuanza kukuzomea na kuanza kukukosoa. Lakini ukiishi katika private way basi uta lose kwa njia ya usiri, lakini vile vile utawin kwa njia ya usiri. Na hata kama ikitokea labda umepata mpenzi, basi mtaishi huko huko usilini, kwa sababu kama watu hawafahamu kuhusu chochote katika maisha yako, basi hawawezi kuwa waharibifu kwako, na love itaspread kwa watu wote. Unaona, huyu mwingine anasema kwamba du, sasa hivi I say Tanasha Donna Oketch umekuwa bwana, kwa sababu hata jumbe zako tu zinaonesha uko very very matured. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba wewe ndo malkia wa kwa Chibudigi. Mwingine akaja akasema kwamba wow, Tanasha Donna Oketch tumekumisi sana Tanzania my queen. Mwingine akaja akasema kwamba oh, na kuoa suni Tanasha, jiandae. Anasema na kuoa suni Tanasha, jiandae. Sasa kwamba oh, mama limama na kukubali sana Tanasha, umenoga kwa sababu kwamba white queen made in Kenya, so beautiful mama ni J. Oh, say. Anasema kwamba you are a white queen made in Kenya, au sio? Ya bwana Tanasha wanasema nyie endeleeni kukaa na simba wenu. Sisi tayari tuna simba wetu Kenya ambaye ni NJ. Umejasa kwamba eti simba jamani, eti kashapita hapa. Du, kweli dunia ipo kasi sana. Uitako pita wewe ndugu yangu. Sasa kwamba unamtafuta Tanasha wa watu wewe eti. Umejasa kwamba du, mshapelekana Uturuki jamani. Tanasha Donna Oketch si kwa kijungu hicho. Kwa kwamba Uturuki woye.
Sasa kwamba unakonda ukiwa wapi inahusu. Sasa kwamba brown and sweet like chocolate. Mama ni J, love you so much. Kwa sasa kwamba du, Tanasha Donna Oketch, I love you so much my girl. Asema kwamba wewe ni you are my favorite celebrity. Mwingine akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch ni kazuri jamani, mimi nakukubali sana. Kwa sasa kwamba du, nanunua miswaki iliyotumika kwa bei nafuu. Kwa sasa kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe Tanasha. Mwingine sasa kwamba oh, jamani siri ya nini tena? Kwa sasa kwamba future behind you. Mwingine sasa kwamba Tanasha, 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 mimi nakukubali sana. Kwa sasa hivi naona nyuma umejaza bwana, wakati awali ulikuwa ni flat screen. Kwa sasa kwamba baby and more, nakukubali mno Tanasha. Kwa sasa kwamba yes, you are so beautiful and please you deserve a classy niggas. Kwa sasa kwamba shemeji yako huyo. Ongea sasa kwamba our girl Tanasha Donna Oketch, ndio maana tunaandamana, kwamba ndio maana tunaendana hadi sura twafanana. Oh my baby boy Tanasha Donna Oketch, you are a queen. Mwingine anasema kwamba wewe Tanasha Donna Oketch nakukubali sana. Mwingine anasema kwamba anasema Tanasha, reply my text please, I want to tell you something. Sasa kwamba tumekumisi sana Tanasha Donna Oketch. Diamond aliacha hii yote jamani, why lakini? Kwa sababu kwamba natafuta Omalay hapa kwa comment simuone jamani, ama ana understand Bensoul kwamba ama ana understand Bensoul hufanya practicals za ngoma zake. Kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch, sisi tunakupenda na tumekukumbuka sana, tafadhali rejea tena Tanzania. Haya bwana, kwamba Tanasha Donna Oketch Watanzania wanamkubali na wamemkumbuka sana, afanye hima aweze kurejea Bongoland. Lakini ndo hivyo, kama ambavyo nimekwisha kuambia, Zuchu yuko mjengoni, yuko pale akamatiki mtoto wa watu, na Tanasha Donna Oketch akija atafikia wapi sasa? Unaona, labda afikie hotelini, lakini kufikia pale kwa Chibu D ndo hivyo, haiwezekani tena. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia. Hala.